Hali ya hewa ni jambo muhimu sana katika sekta mbalimbali hapa nchini. Hii leo Diplomatic Media imetembelea Jeshi la Zimamoto mkoa wa Kizimamoto Ilala, na tumezungumza na Staff Sergeant Christina Agaton Ngabonga ambaye anaanza kutuelezea namna ambavyo wanazitumia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa TMA.
Taarifa za mamlaka ya hali ya hewa TMA kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunazitumia pale ambapo kila siku wao wanazitangaza. Aidha kama ni kipindi cha mvua au upepo mkali au jua kali wakishatoa. Kwa hiyo sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna mamlaka ya kuandaa vitendea kazi vyetu vikiwa viko sawia kabisa, ili kusudi kwenda kukabiliana na ile hali ambayo tutakayokuja kukutana nayo, aidha iwe kama ni jua au mvua.
Aidha, anatueleza tena namna ambavyo Jeshi la Zimamoto hapa nchini linakabiliana na hali ya hewa mbaya, mfano wakati wa mvua au wakati wa jua kali.
Kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kulingana na taarifa ambayo tumeipata, inawezekana ile sehemu kuna mvua kali sana, lakini pia kuna tukio la moto. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa linatoa gari kuelekea eneo la tukio, lakini likiwa lina tahadhari zote. Kwa dereva lazima atakuwa na tahadhari zile ambazo atakazokutana nazo njiani ili kusudi aweze kufika eneo la tukio.
Labda kuna wanazichukua nyakati za hali ya hewa inapokuwa mbaya.
Changamoto za wakati wa mvua, tunasema barabara saa nyingine huwa zinakuwa ni mbovu. Kwa hiyo unakuta barabara nyingine ambazo haziwezi kupitika vizuri, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanashindwa kuwafikia walengwa kwa ajili ya kwenda kuwasaidia aidha kuwaokoa. Lakini kwa kipindi kile tunasema cha ukame, jua kali, changamoto nyingine tunayoipata ni maji kukosekana. Kwa hiyo kama maji yatakuwa yamekosekana, mara nyingi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunakuwa tuna visima maalum, tunasema reserve tank, ambavyo vile vitatusaidia sisi kama ukame ukitokea kwenda kupata maji, kurahisishia kazi zetu za utendaji kazi wa kila siku. Maji tunasema tunafanya kazi kushirikiana na mamlaka ya hali ya hewa. Kwa hiyo kwenye upande wa hali ya mamlaka ya hali ya hewa wanavyotoa zile taarifa zao za kusema kuna mvua kubwa zinakuja. Kwa hiyo sisi bado tunawashauri wananchi wale wanaoishi maeneo hatarishi ni kuondoka kwa kipindi hicho ili kusudi asilete maafa zaidi, kwa sababu kuna maeneo mengine mvua zikiwa kubwa zaidi watu wanaathirika na njia hazipitiki. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji litakuwa linashindwa kukufikia wewe kule ulikokwepo kuja kukusaidia. Kwa hiyo itatumia mbinu nyingine ambayo sasa na wewe mali zako zitakuwa zimeathirika au zimepata changamoto nyingine yoyote, au watu wengine wanaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tunasema ni hatarishi pindi mvua zinavyonyesha, kwa hiyo tunaomba wananchi waondoke kusudi kusilete madhara zaidi.
Aidha, Zanzibar Cable Television ilizungumza na baadhi ya wananchi kujua ni namna gani ambavyo wao wanaona Jeshi la Zimamoto linavyotumia taarifa za mamlaka ya hali ya hewa.
Ndio, kwa majina naitwa Simon Deogratias Niga, natokea Dar es Salaam Kigamboni. Nchi nyingine zilizoendelea ndo tumeona hivyo, kuna hizi water pumps. Yaani unakuta baada ya mita kadhaa kwenye mji fulani au street unakuta kuna hizi water pumps wameweka kwa ajili ya kurahisisha sehemu ambazo hazifikiki na gari la zimamoto. Hizi water pumps zinasaidia.
Hapana, sifahamu, siwezi kusema ukweli, nani kusema uongo. Mimi namba za fire sizifahamu, na mimi nimepigiwa simu.
Napenda kutoa maoni kwa Jeshi la Zimamoto kuweza kuongeza vituo vya zimamoto baadhi ya maeneo mbalimbali, kwa sababu unakuta vituo vya zimamoto vipo sehemu chache sana na serikali.
Hamna mipango miji katika nchi yetu. Miji mingi haijapangiliwa kama kwa wenzetu. Kwa mfano kwa wenzetu kuna water pumps katika kila street. Kila street inakuwa na water pumps ambazo zinasaidia zile water pumps kuzima mioto hata bila hata gari lenyewe kufika. Kwa hiyo inamaanisha mazingira.
Lakini lipo swali ambalo huulizwa kila mara kwamba jeshi hilo Limekuwa likitoa magari bila maji ya kuzimia moto. Je, jambo hilo lina ukweli kiasi gani?
Kwanza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji haliwezi kutoka kituoni limepewa taarifa kuna tukio la moto likaenda bila maji. Dhana ni kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye lile gari la kuzimia moto ambayo tunasema fire tender, likitoka lenyewe inategemea lile gari lina uwezo wa kubeba maji lita ngapi, na halibebi maji peke yake, linabeba vitendea kazi pamoja na wale wazima moto ambao wanakuja kuzima ule moto. Kwa hiyo gari lenye uwezo wa kubeba maji lita 6,000, wewe ukapishana nao njiani kwa sababu lenyewe lilikuwa na zile alama zote za kuonyesha linawahi eneo la tukio. Wakafika pale wakakunjua ile mipira yao ambayo tunasema zile hose, na dereva tunasema yule pump operator akaweka maji kwenye baa labda 10. Wewe ukija pale kama ulikuacha hatua 20 au mita kadhaa, utaweza kusema maji hakuna. Na kinachoonekana ni kwamba baada ya pale wewe umesema maji hakuna, lazima watafute sehemu nyingine ambapo watapata kisima cha maji kwa ajili ya kujaza. Kwa hiyo tunazidi kuwashauri wananchi ili kusudi tufanye kazi vizuri. Sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi pamoja na taasisi nyingine. Kwa hiyo ushauri mwingine ninatoa kwa wananchi wetu ni kwamba hata mtaani tujitahidi na sisi tutengeneze visima vyetu vya dharura. Tenki lenu moja la labda mwenyekiti wa serikali za mtaa na wananchi wake akasema sisi tutakuwa tuna tenki letu hapa. Labda nyumba ya jirani ikipata changamoto, basi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liweze kuja kuchukua maji pale. Kwa hiyo sisi gari zetu lazima ziende na maji. Ila kinachotokea ni kwamba ndani ya zile lita 6,000, ndani ya dakika 3 ukitumia baa 10, yale maji yote yameisha. Sio kusema tunaenda bila maji. Haiwezekani ukaenda shambani ukasahau jembe nyumbani.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.